Twende. Ikiwa leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, zimesalia siku 8 tu kuweza kumaliza mwaka 2022 kuingia mwaka 2023. Na nakwambia wewe mtazamaji wa Supa TV kwamba malengo gani ambayo umejiwekea mwaka 2022 na ambayo bado hayajafanikiwa. Kwa hivyo mimi naitwa Nevumba Abubakar, unaweza pia kuniita kiungo mkali kweli kweli. Niko hapa nimerudi vyema kabisa kutoka masomoni. Kwa hivyo tutaungana kiuzuri kabisa. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hapa ni ligi kuu ya wanawake soka Tanzania bara, Yanga Princess dhidi ya Simba Queens, na Yanga amelazimisha kuondoka na kugawana pointi 1-1. Niko hapa na Uchebe Yanga tuweze kuzungumza. Uchebe, mambo vipi?
Niko poa fresh.
Mzima?
Niko poa kabisa alhamdulillah, namshukuru Mungu. Ni mzima kabisa wa afya. Nimekuja leo hapa Benjamin Mkapa kuangalia mechi ya maprincess wetu. Mechi nzuri kabisa, wametuheshimisha, wamecheza mpira mzuri, tumeenjoy soka kabisa ya.
Tangu kuanzishwa kwa ligi ya wanawake mnamo mwaka 2016 hatujawahi kushuhudia kabumbu kama hii, na leo tumeona ambavyo kulingana pia na usajili ambao wamesajili Yanga Princess, tumeona jinsi ambavyo wamecheza. Wewe kwa upande wako unawaambia nini?
Yanga Princess leo wamecheza vizuri sana. Kwangu mimi wamecheza mpira mzuri mpaka yani unajiuliza hawa ni Barcelona au Yanga Princess. Yani wamepiga boli la hela nyingi sana, la mabilioni na matilioni. Tumeona pasi nzuri, tumeona back lines zimejika, walikuwa wana utulivu mkubwa sana, wamejitoa kwa jasho na damu. Tumeshuhudia kapteni wetu kiungo Bamia amekuwa ni mtu wa kuzunguka na kupiga boli, turning za wakati, pasi za wakati sahihi kabisa. Tumeshinda goli zuri kabisa lenye ubora, striker wetu ametuheshimisha. Japokuwa wapinzani wetu nao katika dakika chache kidogo tuliwapa nafasi kwenye makosa, wakatengeneza nafasi wakachomoa goli, lakini mchezo mzuri, wamejitahidi, wapo blessed sana, wamejitahidi, wamefanya kazi nzuri sana.
Tuanzie hapa performance ambayo ameonyesha Chioma, kiungo kutokea pale nchini Nigeria. Unamfananisha na nani kwa Yanga?
Chioma kwa Young Africans hii Young Africans najua mimi namfananisha na Stephane Aziz Ki. Turning zake, pasi zake za mpira anazopiga, macho ya kuona kabisa hii pasi sahihi inatakiwa ipigwe sehemu gani ili mtu wa mwisho aweze kucreate na tukatengeneza chance ikawa ni bao kabisa. Ametengeneza pasi nzuri, ameingia ndani ya dakika chache, tumeona ubora wake, ni mkali mno na anajua mpira vibaya mno.
Tumzungumzie Saifat Sufiati Sufia. Moja kati ya golikipa pengine watu wanamfananisha na Djigui Diarra. Ile confidence yake ambayo alikuwa anaiona na kujiona kama Djigui Diarra ilimsababisha yeye kuweza kuharibu mpaka kuweza kusababisha Simba kusawazisha ile goli.
Kwa mimi nimeona ni mistake tu ya kawaida kimchezo, kiwasilia wa mchezo. Mpira nimeuangalia mwanzo mwisho kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Amecheza katika confidence kubwa sana, amejituma sana, maana angelikuwa ni mchovu au angekosa kujituma tusingepata matokeo hata ya sare. Maana yake kuna chances zingine alikuwa anapata Simba Queens, walikuwa wanaforce wapate bao, lakini alikuwa anajitokeza, anatokea kwa wakati, anabutua mipira iliyokufa, mipira ambayo ilikuwa na madhara upande wetu. Lakini kajituma zaidi, kaforce. Nadhani anaangalia Djigui Diarra anafanya nini, na ndio maana anakuwa ana copyright kabisa yani ile, na ubora wake pia unamfanya kidogo anaelekea kufanana na Djigui Diarra. Ana ubora mzuri sana, anajituma, ni golikipa mzuri kabisa.
Kwa hiyo kwa maana ya kwamba tuseme anamkopi Djigui Diarra kwa kile ambacho amekionyesha leo.
Kwa kiwango chake sio anamkopi. Naweza nikasema kwa kiwango chake anastahili, anakaribia ile nusu ya Djigui Diarra. Nusu ya Djigui Diarra kwa labda kwa upande wa kike tukisema angekuwa Djigui Diarra mwingine wa upande wa kike, yeye ni the best. Hakuna golikipa kama yeye, sijaona bado kwa wanawake.
Kwa nini labda?
Ana ubora mzuri sana, nimekuelekeza kitu alichokuwa anakifanya uwanjani. Anajituma kwa wakati, anaokoa mipira iliyokufa kwa wakati kabisa, mipira ambayo inakuwa na madhara kwa upande wetu kwenye goli letu. Amejituma, anapiga pasi sahihi, amekuwa sio mchovu kujituma, kuruka anaruka, anajituma, anaokoa mipira. Is the best sana. Yeah.
Ukiachana na kujituma lakini pia na ubora wake, nini ambacho kingine umekiona kutoka kwa Safiati Safia?
Umakini wa hali ya juu. Ana umakini sana. Ana umakini mkubwa sana. Yeah, hiko ndo nimekipenda. Ana umakini, ana clear kila mpira. Kila mpira, hana mpira ambao anauzalau. Kila mpira ambao unakaribia lango lake ambao ni wa hatari, amekuwa akiusevu na kutufanya tumetoka kifua mbele kabisa.
Kwa hiki ambacho amekionyesha Yanga Princess tofauti na kipindi cha nyuma ambacho walikuwa wanakionyesha uwanjani, Tuseme wanaendelea kwa wana consistency ile ambayo tu wana Yanga wanahitaji kuiona.
Na wana kiwango kizuri sana sasa hivi, wanaelekea kuimprove sana. Tukiangalia kocha ambaye sasa hivi wa Yanga Princess, kocha nimemuona mfumo wake ni mzuri zaidi. Ameanza na 4-3-3, ameforce, tumepata, tulikuwa tunacheza na striker watatu, tumeforce, tumepata bao baadaye kipindi cha pili, lakini alikuwa amebadilisha mfumo na alikuwa ni mapema zaidi. Lakini kwa yeye idea yake aliona abadilishe mfumo akaweka 4-4-2, akaforce. Tumeona backline zilikuwa zinajituma, mbavu za kushoto, Captain Amina amefanya kazi kubwa sana, amepasia mipira ya wakati. Blessing pia amejituma kwa nguvu kabisa, kwa jasho. Maana yake hata goli ambalo tumelipata leo sisi kama Yanga imetokea katika matengenezo katika njia yake pia. Blessing amefocus, ametengeneza nafasi na striker wetu ametuheshimisha, tumepata bao, tumeenjoy.
Waambie neno moja wadada wa Young Africans.
Madada wa Young Africans waendelee kujituma, waendelee kutuheshimisha. Tunaomba hapa wanavyofanya haya ndani ya ligi hii, basi hata nje ya ligi ya Afrika, ligi ya mabingwa, watuheshimishe, watangaze taifa, watuheshimishe Young Africa. Tuna enjoy kupitia wao.
Shukrani Uchebe.
Asante sana.